Katika matibabu kunakuwa na machaguo mbalimbali ya dawa, na kwenye matibabu haya ya malaria vile vile, na kwa specifically kwa kesi ya severe malaria au malaria ambayo ni kali, kuna mazingira ambayo yanaweza kusababisha mgonjwa asitumie artesunate ambayo ni chaguo la kwanza. Mazingira hayo ni anaweza kawa yuko hypersensitive kwa hiyo dawa, au imetokea tu hiyo sehemu ambapo yupo hakuna hiyo artesunate. Sasa ni nini cha kufanya? Ni nini mbadala wa artesunate katika matibabu ya malaria kali ama severe malaria? Sasa mbadala wa artesunate injection katika kutibu severe malaria au malaria ambayo ni kali ni huu hapa, dawa hii niliyoishika mkononi, ambayo dawa hii ni adimu sana na ni muhimu pia hata ukikuta mahali kujaribu kucheki na details zake mbalimbali, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wakiona dawa hizi ambazo ni adimu wanatumia hiyo fursa kwa ajili ya kufanya udanganyifu fulani. Hatusemi kwamba ni practice ambayo ni common, lakini wapo. Kwa hiyo kwa wataalamu wa dawa, kwa maana ya wafamasia na wataalamu wengine wote ambao wako katika sekta ya afya ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine kwenye dawa, ni vizuri kwenye dawa ambazo ni adimu kama hii. Hii ni artemether injection. Ni vizuri ukajaribu kucheki authenticity yake kama unayo, ili isije ikawa imepita katika black market au sehemu ambazo sio sahihi, na inaweza ikawa ubora wake ni questionable na vitu vya namna hiyo. Sasa hii artemether injection ndiyo mbadala wa artesunate kama imetokea mgonjwa labda hawezi kutumia artesunate kutokana na mwili wake, response ya mwili wake, labda akichomwa hiyo anapata madhara ambayo ni mabaya sana, ambayo inaweza ikamsababishia hasara kubwa kuliko akipata hii, basi anapaswa achomwe hii artemether injection. Hiyo ni namna ya kwanza, lakini namna ya pili ni pale ambapo sasa artesunate huna, unafanyaje? Na una hii artemether, kwa hiyo utatumia hii artemether injection badala ya artesunate. Na hii ni kwa ajili ya watu wote, hata wakina mama wajawazito hii wanatumia, na sio lazima tena kwenda kwenye quinine. Quinine imeshatolewa na tutaeleza pia hapa ni kwa nini quinine haipendekezwi tena kwenye kutumika kwenye matibabu ya severe malaria. Lakini hii artemether injection unaweza ukapata ya miligram 80 per mil au 100 miligram per mil. Na dozi yake tutazungumza katika makala nyingine namna inavyokwenda na namna ya kupiga mahesabu yake, kwa sababu ina namna yake ya kufanya kama tulivyofanya kwenye artesunate. Lakini kitu ambacho nitakigusia hapa kingine kwenye hii artemether nitakachokigusia hapa, kama ambavyo unaona hizi ni ziko kwenye ampules. Hizi ziko kwenye ampules ambayo hichi kiampule tayari kimeshachanganywa, ni tofauti na artesunate ambayo tuliangalia ilikuwa poda, kwa hiyo inahitaji kuchanganywa. Sasa hii tayari imeshachanganywa, imekuja as a solution, tayari ni solution. Ukaona haka just one mil. Sasa hii solution wametumia hawa ndugu zangu kitu kinachoitwa fractionated, ni fractionated coconut oil. Fractionated coconut oil wametumia mafuta ya nazi lakini ambayo ni fractionated kwa ajili ya kuchanganya hii dawa ili ikawa solution hivi, ambapo wakati wa kwenda kumchoma mgonjwa sasa wewe huhitaji tena kuanza kuchanganya na nini na nini, unavunja tu kiampoule na kuidraw na kwenda kumchoma mgonjwa. Sasa hii fractionated coconut oil ina maana yake na ni mafuta ya nazi, lakini kuna namna ambavyo wanafanya ili hii iweze kuwa hivi. Kama ambavyo wengi mtakuwa mnafahamu mafuta haya ya nazi yako ya aina nyingi. Sasa ngoja tu demonstrate kitu fulani hapa. Chi, hebu naomba yale mafuta ya nazi.
Tutachukua mafuta ya nazi, nitakuonesha kitu ambayo wengi mnayafahamu pia. Sasa tutakwenda kuangalia hiyo issue ya fractionated na unfractionated. Sasa hebu mweleze mtazamaji wa PDK Generation kuhusu hii fractionated na unfractionated coconut oil inakuwa namna gani?
Okay. Fractionated coconut oil mfano wake ni huu hapa, ambayo haya mafuta nimeyatoa sasa hivi yote kwenye fridge.
Okay. Yote yametoka kwenye friji.
Kwenye fridge.
Okay. Hii umesema ni fractionated, ni fractionated.
Ni fractionated.
Kwa unaweza ukaona yako hayajaganda, naweza nikaona hapa.
Yes.
Ehe, hayajaganda na hayo.
Yes. Na hii ni unfractionated coconut oil ambayo sio huwezi kuona clearly kwa sababu nanili yake iko yani haionyeshi, lakini ukibonyeza you can feel kabisa haya mafuta yameganda.
Okay. Haionyeshi ndani. Haya yameganda ambayo ni unfractionated.
Yes. Ni unfractionated. Sasa tofauti kati ya mafuta haya na haya, haya fractionated
Yeah.